Inspekta Jenerali wa Polisi, wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, viongozi wastaafu wa jeshi la polisi, makamishna na manaibu kamishna wa polisi mliopo, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi mliopo, viongozi wa dini ambao mmetuombea dua kubwa na nzuri hapa, wanahabari ambao mnachukua tukio hili, ndugu wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niungane na viongozi wa dini na wote wengine walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kunialika kwenye ufunguzi wa mkutano huu. Nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu nilikuwa nanyi pale Kurasini kuzindua kiwanda cha ushonaji cha jeshi la polisi na kupata fursa kukutana na baadhi yenu. Hata hivyo, leo nimefurahi sana kupata fursa hii adimu ya kukutana na maafisa wakuu waandamizi na askari wa jeshi la polisi kutoka nchi nzima kwa pamoja. Ni fursa adimu sana, nami nashukuru sana kwa hili. Kabla sijaendelea zaidi, nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania kuwashukuru na kuwapongeza maafisa wakuu waandamizi, askari pamoja na watumishi wa jeshi la polisi ambao wataagwa tarehe 28 mwezi huu kwa utumishi wao katika kipindi chote ambao wametumikia nchi yetu. Kama mnavyofahamu, kufikisha umri wa kustaafu sio jambo dogo, na umefikisha umri wa kustaafu bila kufukuzwa kazini, umeendelea kuwepo mpaka unatoka, sio jambo dogo. Ni ishara ya utumishi uliotukuka. Hivyo basi nawapongeza kwa kutimiza umri wa kustaafu, na ni imani yangu kwamba jeshi la polisi litaendelea kutumia uzoefu wenu, kwa sababu Waswahili tunasema wazee ni dawa au uzee ni dawa na ujuzi hauzeeki. Kwa pale tutakapozidiwa tutarudi kwenu na tutataka tutumie uzoefu wenu. Lakini pamoja nalo nilihimize, ingawa Inspekta Jenerali amelisema vizuri kwamba wanaotoka hawa naomba watoke na kibindo cha stahiki zao. Tusizalishe tena madeni ya wastaafu, serikali kabakia na mlolongo wa madeni ya wastaafu. Kwa hiyo kazi ifanywe, kila anayetoka ajue mafao anapata wapi, stahiki zake za kumhamisha, nauli zake na kufika kule anakokwenda, wawe wameondoka wakiwa wamekamilika. Lakini pamoja na hilo nipongeze kwa kukamilisha mradi wa Singida na kwamba sasa unakwenda kufunguliwa. Na ni imani yangu kwamba miaka mitatu ijayo tutaona mradi kama huu kule Mara kwa Sirro, kwa sababu Singida nadhani Mangu ndo kapeleka huko. Kwa hiyo miaka mitatu ijayo Mara kwa Sirro nako tutakwenda kufungua. Mheshimiwa Waziri na Inspekta Jenerali na ndugu maafisa waandamizi, sote tunafahamu kwamba amani na usalama ndio msingi wa maendeleo katika nchi. Jeshi la polisi limepewa jukumu la kusimamia utulivu na usalama wa raia na mali zao ndani ya nchi hii. Hili ni jukumu kubwa sana. Ni jukumu ambalo likitendeka vizuri, basi shughuli zetu za kisiasa, za kiuchumi na shughuli nyingine zote za kijamii zitakwenda vyema na nchi itapata maendeleo ya kutosha. Mwaka jana nchi yetu iliingia uchumi wa kati, lakini hii ni kwa sababu, miongoni mwa sababu muhimu zilizotupeleka huko ni amani na usalama. Na ndio maana tumeweza kufanya tulioyafanya na tukaweza kuingia uchumi wa kati.
Ukiangalia nchi ambazo hazina amani na usalama, hata kujenga chumi zao inakuwa ni tatizo. Kwa ndugu zangu, nataka mtambue kwamba mna wajibu na jukumu kubwa ndani ya nchi hii. Ni kwa msingi huo nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kikao hiki inayosema usalama, amani na utulivu ni nyenzo ya maendeleo. Kauli mbiu hii sio tu inaashiria kwamba jeshi la polisi linatambua umuhimu wa amani kwa maendeleo ya nchi, bali pia inaonyesha dhamira yenu ya dhati ya kuendelea kulinda hali ya amani na usalama iliyopo nchini kwetu. Asanteni sana kwa kujiwekea kauli mbiu hii. Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita katika kukabiliana na uhalifu nchini. Amesema kuwa makosa ya jinai yamepungua kutoka 56,367 mwaka 2019-20 hadi 49,508 mwaka 2021. Ukipiga mahesabu ya Watanzania tuliopo, tunaokisiwa kufikia 60 milioni, 58 milioni, 60 milioni. Sema Watanzania labda 40,000 wana uwezo wa kutenda makosa. Sasa ukichukua idadi ya makosa yaliyofanyika na idadi ya watu wanaoweza kutenda makosa, unapata 0.00. Kwa maana hiyo, Tanzania makosa yanayotendwa yako kwenye kiwango cha chini. Hongereni sana kwa takwimu hizo. Lakini vile vile kesi za usalama barabarani nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, karibu nusu. Sasa tuangalie makosa haya, inawezekana tulizozipata ni registered cases ambazo ziko kwenye madaftari yetu katika vituo vyetu, tumezikusanya, tumepata hizo. Lakini pia inawezekana pia kesi haziji vituoni kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine ukienda huko kwenye jamii ndani huko kuna makesi chungu mzima ambao polisi mngeyashughulikia, lakini haziji kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine wakija hawapati haki zao. Lakini inawezekana pia ni sababu kwamba maeneo mengine vituo vya polisi viko mbali. Kwa hiyo mtu asafiri kwenda huko kwenda kupeleka kesi, anaona tumalizane huku huku kivyetu vyetu. Na hiyo ndio inayoleta sasa watu kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo pamoja na sifa kwamba tumepunguza makosa, lakini tuangalie factors nyingine zinazofanya makosa yapungue au tusiwe nayo. Inawezekana kuna makosa ambayo hatukuyapata. Lengo langu hapa ni kusema jeshi la polisi lisambae zaidi huko kwenye jamii na kwenda kuweka usalama kwa watu, lakini kuzuia watu kutochukua sheria mikononi kwao. Lakini jengine ni kwamba niwapongeze kwamba jeshi la polisi, mbali ya mambo haya, katika kipindi nilichoingia, kama alivyosema IGP, watu walijaribu jaribu. Nami nilipoonana nanyi kule Kurasini nikasema kama mliweza kule nyuma, siwaelewi kwa nini msiweze leo. Lakini kauli yangu ile ilitoa changamoto, na nawashukuru leo Dar es Salaam iko kimya. Tunasikia kesi moja moja mikoani, na niwaombe sana wa mikoani, nendeni kafanyeni kazi yenu. Kafanyeni kila linalopaswa, nchi hii ibaki salama. Nchi hii iepukane na vitendo vya unyang'anyi na vitendo vya ujambazi. Kafanyeni kila linalowezekana. Naelewa mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kama ilivyosemwa hapa, katika kipindi kifupi nimejitahidi kuwafikisha hapo, na tunaendelea kufanya kazi ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa pamoja na changamoto mlizonazo, jitahidini, fanyeni kazi zenu.
Kama nilivyosema kwamba pamoja na mafanikio changamoto haziwezi kuisha, lakini tunajitahidi. Lakini sambamba na hayo, dunia sasa iko kwenye wimbi la 4 la mapinduzi ya viwanda, wimbi ambalo linaongozwa na mfumo au mifumo ya TEHAMA. Na sisi jeshi la polisi ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya sekta zinazofanya duniani. Kwa lazima tujipange katika mwelekeo huo. Mfumo mpya uliokuja duniani wa TEHAMA umekuja na usalama, lakini umekuja na makosa mengi. Kuna makosa mengi yanayotokana na utandawazi ulioko duniani leo, lakini kuna makosa mengi yanayotokana na dunia kuwa ndogo, kuwa kijiji. Watu wanawasiliana kwa haraka sana. Makosa mengi ni ya kuvuka mipaka. Kwa jeshi la polisi lazima tujitayarishe kwa ndani na nje pia. Najua mnafanya kazi nzuri sana kushirikiana na majirani, lakini na vyombo vingine duniani kama Interpol na vyombo vingine. Lakini lazima tujipange tena vizuri ili tuweze kwenda sambamba na yale yanayokuja duniani. Mawimbi haya yanakuza ugaidi, kwa sababu magaidi sasa wana njia zote za urahisi za kuwasiliana, wana njia zote za urahisi za kupeana mipango. Sasa nasi tunatakiwa kuwa tayari kuona wanachokifanya katika kutumia hiyo TEHAMA, nasi jeshi la polisi tuwe tuko tayari kuwaona katika njia hizo. Lakini biashara zote haramu, madawa ya kulevya, lakini pia usafirishaji wa watu na wenyewe unafanyika kimtandao zaidi, pamoja na kwamba vyombo vinavyosafirisha watu ni vyombo tunavyoviona, lakini mipango ya kufanya mambo hayo yanakwenda kimtandao zaidi. Kwa hiyo niombe kwamba tujipange katika maeneo hayo. Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela. Tukiangalia takwimu mpaka mwezi huu tarehe 22, idadi ya mahabusu katika jela zetu karibu sawa sawa na idadi ya wafungwa katika jela zetu. Wafungwa walikuwa 16,542, lakini mahabusu ni 15,194 mpaka juzi. Sasa mahabusu hawa kuna walokaa wiki, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, muda mbalimbali, na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sio mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, mwangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea.
Huwezi kukuta serikali inabeba mzigo wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo ili tutoe huduma njema au huduma zinazofaa kwa watu wetu. Haki kwa jamii ndio wajibu wetu mkubwa. Lakini pamoja na niliyoyasema, jeshi la polisi, ndugu zangu, baadhi yenu mnashutumiwa kwa kutofanya haki kwa jamii. Kwa naomba muangalie vile vitendo vinavyofanywa, na inapotokea hivi tunasimama haraka kujitetea kama jeshi bila kuangalia haki za jamii. Kuna mifano kadhaa. Kwa mfano, nadhani miezi miwili mitatu nyuma kulikuwa kuna unyang'anyi wa nyama eneo moja Dar es Salaam hapa. Mlivamia bucha, mkachukua nyama za watu, mkafanyaje mkafanyaje. Walipolalamika mkasema tumefanya vile kwa sheria. Lakini ukiangalia kwa undani kilichotendeka hakuna sheria hapo. Kwa hiyo naomba muangalie hilo na mengine na mengine. Tuko hapa kuhudumia watu, sio kudidimiza watu, kuhudumia watu. Lakini jengine, mshutumiwa anapokufa mikononi kwako, askari wa polisi, umemchukua huko, umemburuza, ushamchapa vinini vile virungu vya kutosha na nini. Wanadamu sisi tuko wa afya tofauti tofauti. Kuna mwingine chapa chapa na chapa bado yuko hivyo ngangari kang'ang'ana. Mwingine vifimbo viwili tu tayari hayupo, ameshafika mbele ya haki. Kwa nadhani matumizi makubwa ya nguvu IGP na yenyewe muyatizame. Kesi za kufa watu kwenye vituo vya polisi havileti sifa nzuri kwa serikali. Naomba sana ndugu zangu, tendeni yaliyo haki. Kuna shutuma ambazo mimi siziamini sana kimaadili, na hasa nikisikiliza wimbo wenu. Ule wimbo mimi naupenda sana, una maneno mazuri sana, ni kiapo kizuri sana, lakini wakati mwingine kuna kati yenu, wachache kati yenu wanaoharibu maneno ya ule wimbo, hawafati kabisa maneno ya ule wimbo. Niliwahi kusema yaiviza kwenye mayai mazima, basi yaiviza ndiyo linatawala kutoa harufu. Yai lililoharibika. Vunja mayai mazima 20, moja tu lililoharibika. Lile moja liloharibika harufu yake itatapakaa. Na hii sawa na vitendo vinavyotokea ndani ya jeshi la polisi. Wakiweko wachache tu wanaharibu maadili ya jeshi la polisi, yanatapakaa zaidi kuliko yale mazuri mengi mnayoyafanya. Kwa hiyo IGP, makamanda wa mikoa na maeneo mengine na vikosi, hakikisheni watu wenu walio chini yenu wanafanya yale yaliyomo katika wimbo wenu. Ule wimbo ni mzuri sana. Mimi mkiimba napenda nisikilize na nafurahia maneno yaliyomo, kisha akilini kwangu nasema hivi wanafanya hivi kweli? Hivi hili lipo kweli? Wanatimiza haya kweli? Kwa hiyo naomba mwende na kile kiapo chenu. Ndugu zangu, serikali inadhamiria kwa dhati kuliimarisha na kuliwezesha jeshi letu la polisi kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Na katika hilo namshukuru sana Inspector General wa Polisi, ametaja baadhi ya hatua chache ambazo kwa muda mfupi tumeweza kuzichukua, nami sitaki nizirudie, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu inaangalia sasa vipengee mbalimbali vya changamoto ndani ya jeshi lenu, na kwamba tunakwenda kutatua changamoto hizo ili muweze kufanya kazi vizuri. Pamoja na aliyoyataja IGP, karibuni hivi waziri aliniletea umri wa probation ndani ya jeshi la polisi kwamba ni miaka 12, na tukakubaliana hapana, tufanye nusu, hiyo ni miaka 6. Kwa hiyo yote ni kuangalia jinsi mtakavyoweza kufanya kazi vizuri kuendana na hali yetu, lakini na maslahi makubwa ya jamii, pamoja na mengine aliyoyasema. Lakini nataka niwape taarifa kwamba serikali pia Tumekaa na kuangalia mradi mkubwa ambao mliingia na private sector unaohusu eneo la Oysterbay. Tumekaa kuangalia mikataba inayohusu mradi ule. Tumekaa kuangalia makatazo ya mradi ule. Tumeangalia faida na hasara za mradi ule. Nadhani tutakuja na maamuzi yenye matumaini mazuri kwenu, kwa sababu tunajua mtakapoendesha mradi ule ndipo jeshi la polisi litakapopata sasa fedha nyingine ya kuendesha mambo yenu kutokana na mradi ule. Kwa sababu tunajua kwamba OC inayoletwa ni ndogo, haitoshelezi kusambaza kote kila pahali ndani ya mikoa na wilaya zetu. Na pengine ndani ya makao makuu kuna mahitaji mengi zaidi. Kwa zikiingia, Inspector General anajiangalia yeye kwanza zaidi kabla hajazikata na kuzipeleka kwengine. Kwa tunadhani kwamba mradi ule tukiweka sawa baadhi ya vipengee vya mikataba huenda ukawa mzuri zaidi na ukaweza kuzalisha kwa ajili ya jeshi. Kwa hiyo tunakwenda tunauangalia na pengine tutatoa maamuzi karibuni jinsi tutakavyoona huo mradi usimameje. Lakini kwa ujumla nilishukuru pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia utaratibu mpya na kupitisha bajeti ya kutekeleza mambo yote ambayo tunapangia jeshi la polisi. Na kwa wakati mwingine, na hasa kwenye mradi huu niliousema, bunge limekuwa ni kichocheo kikubwa la kusema huu mradi uwe na sura gani na ufaidishe vipi jeshi la polisi. Kwa nalishukuru pia bunge letu kwamba nao wana maono ya kufanya jeshi la polisi likae vizuri na liendeshwe vizuri. Lakini wakati sisi tunahangaika kuyatafuta hayo, ni kuombe Inspector Jenerali na makamanda waandamizi hapa kwamba jeshi nalo li take shape katika kufanya kazi zake kuendana na kiapo chenu. Zaidi ya hapo, nawahimiza na natilia mkazo mafunzo ya mara kwa mara tena kwa jeshi letu la polisi, kwa askari wa ngazi zote, kwa sababu wengine wanapata mafunzo wananyooka, wengine hawapati mafunzo wanakwenda vile inavyowapendeza wao. Ni aibu kuona kwenye simu zetu tunarushiwa viclip, askari wa jeshi la polisi ana negotiate na raia achukue rushwa, hasa jeshi la traffic, huko upande wa traffic. Viklipu vinarushwa tu, askari anachukua rushwa, hana aibu. Na hawajui kwamba maendeleo ya teknolojia haya, mtu aliyemo ndani ya gari anayempa rushwa anamrekodi kwa kalamu tu, wala sio kwa simu, kwa kalamu tu. Kalamu yake iko mfukoni, anatoa rushwa, anamuuliza wenzio wengine wako wapi, anamwambia hapo juu hapo kwenye mlima hapo, ukiteremka tu wapo pale. Kwa hiyo pole pole, lakini yeye ameshachukua burungutu lake katia kwenye shati. Zipo klipu zinatembea za aina hiyo, sio moja, sio mbili, sio tatu. Kwa nadhani aibu ile muende mkaishughulikie, na wakati mwingine pamoja na njaa, lakini ukosefu wa maadili, kwa sababu kuna wengine wenye shida pia, lakini huoni wanafanya vile. Wanaofanya vile ni ukosefu wa maadili na kukiuka kiapo cha kazi yao. Kwa naomba myatizame hayo, mtuvushe na hizo aibu, kwa sababu klipu zile haziruki Tanzania peke yake. Kuna moja imerushwa kutoka Ulaya, nimerushiwa. Polisi wako hao, nikasema yeye nimewaona. Kwa naomba sana kafanyieni kazi hilo. Ndugu zangu, niseme tena kwenye TEHAMA, jeshi la polisi twendeni tukajipange vizuri kwenye mapinduzi haya ya nne yanayokwenda na TEHAMA. Tukienda na kasi hiyo tutaweza kufanya kazi zetu vizuri zaidi, lakini uhalifu wa kimataifa na uhalifu wa kutumia mitandao hautatawala ndani ya nchi yetu pindi nasi tukijipanga vizuri. Naomba tukajiangalie tu kwamba ndani ya jeshi letu tuko tayari kiasi gani kujibu mahitaji ya wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda yanayo au maendeleo ya utandawazi na maendeleo ya TEHAMA duniani. Lakini pia tukaangalie maendeleo ya utandawazi hawa na TEHAMA na haki za watu wetu ndani ya nchi.
Kuna watu wanapata, tuseme nini, tunazungumza masuala ya unyanyasaji, lakini wengi wananyanyaswa kupitia mitandao hii, na anayemnyanyasa kwa kujua anafanya makosa anatumia line ambazo hata ukimtafuta humpati. Unaweza ukakuta, nenda TCRA, unaweza ukakuta hilo tusi limetoka Rumania, hilo tusi limetoka Uingereza, limetoka wapi? Mtu huyo huyo mmoja simu yake anayotumia ina stations tofauti tofauti. Je, jeshi la polisi tunajipangaje? Sasa hii ni katika haki za watu. Je, kwenye usalama wa nchi yetu? Naomba mkajipange vizuri, na kama kuna mahitaji basi mtuandikie tuone jinsi tutakavyoweza kuangalia mahitaji hayo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Nashukuru nimekuwa nikipata vibali vya ruhusa sasa hivi na halafu kwa maafisa waandamizi kwenda nje kushirikiana na majeshi ya polisi ya jirani. Naomba mfanye hivyo kwa sababu tutakapoweza kudhibiti mipaka yetu na majirani ndivyo tutakavyoweza kulinda usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo vikao na vyombo vya ulinzi na usalama jirani na vyenyewe na vihamasisha. Si kwa fujo nitacontrol hizo safari, lakini mwende kutaneni nao, zungumzeni changamoto zetu, mu streamline yale ambayo yanasibu kwao na kwetu, tuweke sawa, tuone jinsi nchi yetu inavyokuwa salama. Na hii ni kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wala sio jeshi la polisi peke yao. Kuna jengine la jeshi la polisi kuwa ndani ya makazi ya raia. Wajua, kutokana na mawimbi ya kuenea kwa ugaidi haya, magaidi sasa wana tekniki ya kukaa ndani ya raia huko mitaani, wanajichanganya tu. Inawezekana umepanga naye nyumba moja, lakini humjui kama huyu ndiye. Sasa hii inatufanya jeshi la polisi nasi tukajenge urafiki kule kwa raia, ili raia wawe na moyo na imani ya kutuambia nani ni nani katika maeneo yao. Tukitegemea wenye viti wa mitaa peke yao au viongozi wa mitaa, huenda tukakosa hizi taarifa nyingine. Inabidi ile mlikuwa na mpango unaitwa polisi jamii. Ile polisi jamii, baada ya kuwafanya tu jamii nao washike virungu usiku wasaidie kulinda kwenye streets, lakini kuwe na polisi jamii wa kujua nani ni nani ndani ya mitaa yetu. Na hicho ndicho kinachosumbua nchi nyingine jirani, kwamba wale wahalifu wako ndani ya jamii, na jamii isipokuwa na imani na jeshi la polisi hawatoi hizo taarifa. Lakini wakiwa na imani watatoa taarifa na mtaweza kuwajua na kuwachukua kirahisi. Lakini upande mwingine, kwenda kwa jamii na kwenyewe kuna matokeo mabaya pia. Kwa mfano, kule Unguja na Pemba, kutokana na upungufu wa nyumba za jeshi la polisi, polisi wetu wanakaa ndani ya jamii, wanapanga huko, na unapomhamisha huwezi kujua anakwenda huko anakaa wapi, kwa sababu huna nyumba ya kumweka. Lakini anakwenda kutafuta mwenyewe makazi, anapanga mitaani, anakaa. Kupanga kwao kule mitaani kunawafanya wazoeleke sana na jamii, na hata kama mhalifu ni jirani yake au amepanga naye nyumba moja, atasita sana kumsema kwamba huyu ni mhalifu. Kwa hiyo hilo nalo muliangalie, kwenda kwa jamii, kuwa na jamii, lakini mnakwendaje? Sio kwenda kabisa kabisa. Kule kwetu mkipeleka wanajeshi hawa au askari wa polisi, wakifika tunamwangalia interest yake ni nini, siku ya tatu tunampa mchumba, akisha kuoa kazi imekuishia hapo, hafanyi. Kwa sababu kila mmoja ni mjomba, ni shangazi, ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, na yeye ni mmoja katika wa ukoo ule. Kwa hiyo kama kuna wahalifu hafanyi. Sasa njia nzuri ni kuwatenga polisi na makazi ya watu, lakini mpaka pale uwezo utakapotuwezesha. Lakini wanapokwenda sasa kuwa ndani ya jamii, tuwajenge na maadili, bado wajijue wao ni nani, na wasiende kutekwa na yaliyoko kule kwenye jamii. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua kikao kazi, na najua mna mambo mengi sana ya kuyajadili hapa. Nadhani niende sasa kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, lakini niseme nimepitia ajenda zenu za mkutano huu. Nimefurahi kwamba kwenye mkutano huu mtapokea na kujadili ajenda mbalimbali muhimu, ikiwemo taarifa ya hali ya ulinzi na usalama kuhusu matishio makubwa ya kila kanda na kuhusu matishio ya kijinai na usalama barabarani. Mtaliangalia hilo kwa upeo wake. Lakini nimeambiwa pia mtaangalia taarifa ya utendaji wa kila kamisheni pamoja na taarifa za kaguzi. Zaidi ya hapo, nimefurahi kusikia kwamba kwenye mkutano huu mtajadili mpango mkakati wa miaka 5 wa Jeshi la Polisi wa 2021-22 hadi 25-26. Na hapa ndipo nataka pia kusema kidogo kwamba wakati mnajadili mpango huu, bila shaka mpango huu mliutengeneza kwa kuangalia mpango mkubwa wa serikali wa miaka 5. Maeneo ya serikali, nanyi mkatafsiri kwenye sekta yenu mjiwekee vipi mpango wenu. Lakini ili mpango uende vizuri, lazima kuwe na uratibu madhubuti wa kufanya kila mkoa, kila makamanda, kila nani wanafanya kazi yao vizuri. Na hiyo kazi ya uratibu ni kazi ya makao makuu, lakini ni kazi ya mikoa kuratibu wilaya zake. Lakini pia usimamizi. Mpango usipokuwa na usimamizi hautatekelezwa, kila mtu atafanya kivyake. Utakapokuja kukusanya taarifa, unakuta huyu yuko kushoto, huyu yuko kulia, huyu yuko nyuma, huyu yuko mbele. Kwa hiyo usimamizi na wenyewe na uratibu uende vizuri, pamoja na miongozo IGP ya kutekeleza mpango huu. Lazima kuwe na clear miongozo ambayo makamanda wa mikoa na wenzao watakwenda kuifuata ili kutekeleza mpango huu. Kubwa zaidi ni ushirikiano. Mwende mkashirikiana wakati mnakwenda kutekeleza mkutano huu na ni mpango huu wa miaka 5. Na nadhani hayo yote, jinsi ya kuratibu, kusimamia, kutoa miongozo na nini, mtayajadili ndani ya siku zenu hizi tatu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na kwamba nafurahi ajenda zote muhimu zitazungumzwa hapa, lakini kati ya ajenda zote kuna ajenda muhimu sana ya ustawi wa askari wetu inayohusu bima ya afya na mafao ya askari polisi. Nadhani hii itapata wachangiaji wengi sana. Bima ya afya na mafao ya askari polisi. Naomba mjadili bila uoga. Jadilini kile mnachoweza tunaweza kufanya. Jadilini mkiwa mnajua uwezo wa uchumi wa nchi yetu. Na sisi serikali tuko tayari kupokea yatokanayo na mkutano huu kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ili tuone nasi tunaweza kujipanga vipi kuyatekeleza yale ambayo yatatokana na mkutano huu. Hivyo basi nimalizie kwa kuwahimiza kama nilivyosema, kwa kujadili kwa uwazi na kuweka mikakati madhubuti ya kutekeleza maazimio mtakayoyafikia, na kwa yale yote ambayo utekelezaji wake utahusu au utaitaka serikali kuingilia, basi yaleteni kwa haraka ili nasi tujipange jinsi ya kuyatekeleza. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa, na nimuombe Mwenyezi Mungu alibariki jeshi letu la polisi. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania.